Na mtazamaji wa Manara TV, mahali hapa ambapo nimesimama ni ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka uwanja huu tuliumisi kidogo kwa muda, uliingia kwenye marekebisho kadhaa maeneo mbalimbali, na sisi ya timu Manara TV tumefika hapa kuja kuonyesha kila ambacho kinaendelea katika dimba hili, na hapa tumekuja kuzungumza na meneja wa uwanja tuambie mpaka hivi sasa matengenezo yamefika asilimia ngapi, nini ambacho kipo, nini ambacho hakipo. Basi nikualike, na unatazama kwa muonekano wa juu kabisa ni dimba la Benjamin Mkapa, maeneo mengi yakiwa yanaendelewa kukarabatiwa na muonekano unaonekana hapo ni kiashiria kabisa kinakuonyesha kwamba hapa kuna matengenezo yanaendelea. Mimi na nikualike ndani sasa tukazungumze na meneja, lakini pia atupitishe baadhi ya maeneo, atuonyeshe nini kimekamilika na nini bado hakijakamilika. Nakumbuka katika dimba hili hili tarehe 20 mwezi huu Oktoba, michuano mipya kabisa ya Super Cup, Simba Sports Club atakwenda kuzindua hapa dhidi Al Ahly International katika michuano hiyo, na itakuwa mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi katika dimba hili. Nini kinakwenda kutokea? Lakini kabla tujafika katika mchezo huo, basi lengo letu kubwa ni kukuonyesha kila ambacho kiko hapa. Nikualike mtazamaji na karibu. Mtazamaji wa Manara TV, tayari tumeshaingia ndani hapa na mbele yako namuona ni meneja wa uwanja Milinde Mahona, na tunakwenda sasa atuonyeshe baadhi ya maeneo ya ndani ya uwanja. Kwanza asante sana, nashukuru sana kwa kukaribisha.
Karibu sana. Karibuni sana. Asante sana, karibuni sana.
Maendeleo kidogo yakoje hapa?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mambo yanaenda vizuri kama unavyoenda kwenda kuona huko kwenye vyumba vya wachezaji na maeneo mengine, tunaendelea vizuri.
Ndio. Sawa, hongereni sana.
Asante na hongereni na nyinyi pia kama Manara TV kwa kufuatilia taarifa hizi, sababu ni muhimu wa Tanzania wakafahamu, lakini pia ni jambo la pamoja katika kupita pita kwenu mnaweza kusema hapa vipi, maana yake na sisi tukaona kumbe hapa bado hapajakaa vizuri, ni kitu cha kawaida.
Ndio. Sawa sawa. Mtazamaji wa Manara TV, sasa tunakwenda sehemu ya kwanza kabisa ni katika room ya wachezaji, sehemu ambayo wachezaji wanabadilishia nguo zao kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Meneja tunaye hapa atatuonyesha namna ambavyo kazi imefanyika na kwa asilimia ngapi imekamilika. Tunaanzia hapo sasa, na naendelea kukualika uitazame Manara TV. Na tunaingia sasa ndani ya room hii, ni maalum kwa ajili ya wachezaji. Kabla ya mchezo huwa wanafanya hivyo, wanaingia hapa wanabadilisha nguo, lakini baadaye mchezo ukimalizika pia huwa wanakuja hapa pia kubadilisha nguo zao. Tunaingia kuangalia matengenezo. Asante sana, asante meneja. Matengenezo yamefika kwa kiasi gani meneja?
Kama unavyoona sasa hivi tuko zaidi ya 95%, kwa maana mpaka jana wakati waziri anakuja kutembelea eneo hili tulikuwa 95%.
Ndio.
Lakini jana hiyo na leo shughuli zinazoendelea zinaendelea vizuri, na unaweza kuona sasa chumba cha wachezaji ndio hiki.
Sawa sawa.
Walizoea kipindi cha nyuma ilikuwa tofauti, lakini kwa sasa kama unavyoona. Kwa hiyo karibuni sana. Haya ndio mambo ya Mama Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, kwa maana ya kwamba dhamira yake na sisi tunaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba inafikiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Matembezi bado yanaendelea hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama unavyoona wanasema asilimia zimebaki chache sana kukamilika, na kama unavyoona hii ni sehemu ambayo mchezaji anakaa, na mimi nitafanya hivyo
Na mimi nitafanya
na wewe utakaa pia hapa, wanakaa kwa ajili ya kujiweka sawa, lakini pia enga ndo umesema enga za jezi.
Enka za jezi zitawekwa hivi karibuni, kwa sababu tumefikia hatua hii. Hiyo sasa itakuwa ni hatua ya mwisho kabisa kwa maana ya kufix hizo enka kwa ajili ya kuwekea sasa hizo nguo za wachezaji. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa utakuja kuziona hapa. Tunatarajia mpaka kufikia tarehe 15 itakuwa sasa kila kitu kimekaa vizuri.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ni sehemu ya kwanza hiyo tunamaliza, lakini tunakwenda sehemu nyingine. Meneja atatutembeza kuona kumekamilika kiasi gani, na kumbuka ndio.
Kuja kwenye vyoo hapa pia unaweza kuona eneo hili hapa lilikuwa linarekebishwa. Hivi vilivyoweka ni vitu vya kisasa kabisa. Umeona?
Ndio.
Vitu vya kisasa kabisa. Tunaviona hapa hivi vyote vimewekwa ni mabozi mpya ambayo haikuwa hivi, lakini sasa hivi imewekwa. Maanake tayari ni marekebisho ambayo yanaendelea.
Sawa sawa.
Kama unavyoona, ni kitu ambacho ni standard ya kimataifa. Kwa hiyo hapa michezo ya kimataifa tunawakaribisha Watanzania waje kushuhudia mambo mazuri.
Kabisa kabisa.
Hapa pia ni utalii, sisi watu la kimichezo, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kuwa kama sehemu ya utalii. Watu watakuja kujifunza vitu mbalimbali, vyumba kama hivi, viwanja mbalimbali, hata halmashauri wanaweza kuwa na viwanja vizuri na wakaja kuona Namna gani pametengenezwa hapa katika standard hii, wakaweza kuiweka huko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakaribisha pia halmashauri mbalimbali zije kujifunza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuona miundombinu ya michezo inapaswa kuwaje, na sisi pia tunajipanga kutoa hata mafunzo ya namna miundombinu ya kisasa inavyopaswa kuwa.
Sawa.
Asante sana.
Sehemu ya kwanza hiyo tunamaliza na meneja anatupeleka sehemu nyingine kuona matengenezo yanavyoendelea. Kumbuka tuliumisi uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji, ni sehemu nyingine, sehemu ya pili. Tunaye meneja Maona anatuonyesha, na hii ni sehemu ya waamuzi, referees.
Hiki ni chumba cha waamuzi. Kwa waamuzi wetu wakija, ni moja ya vyumba. Tuna vyumba vitatu ambavyo wanavitumia, lakini hiki ni kimojawapo ambacho kimekwisha wekewa utaratibu kama unavyoona, kimekamilika, kimesafishwa, kimepakwa rangi vizuri, AC iko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuweka furniture zao kwa maana ya samani watakazotumia, kabati pamoja na meza pamoja na viti ambavyo vilikuwa sasa vinakuja ambavyo ni vya kisasa, sio vile vya zamani.
Kwa ajili ya kukaa sasa. Ndio. Ndio.
Sasa hizo unaweka mwishoni, maana yake kila kitu kimekamilika ndio unaweka thamani. Lakini nataka tu nione mazingira miaone mazingira yalivyo kwa sasa, ili muweze kuwahabarisha watu wetu kwamba Lupaso pamenoga.
Sawa. Mtazamaji wa Manara TV, ndivyo unavyoona na hali inapendeza kiukweli. Ukiangalia ilivyokuwa hapo awali na hivi sasa tofauti kabisa. Chumba cha waamuzi kimekamilika, kila kitu kiko sawa, ni kusubiria tu matumizi yaanze kutumika. Twende sehemu ya tatu kuona namna ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea na matengenezo. Mtazamaji, tuko eneo la juu kabisa la uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na ukitazama milango hii kwa mara ya kwanza, siku za huko nyuma milango ilikuwa haiko sawa, ilikuwa ni mibovu, lakini kwa hivi sasa milango imeondolewa, imewekwa mingine, na kama unavyojionea hii milango imebadilishwa na unaona meneja yuko hapa, unasema
Kama mnavyoona milango mingine ilikuwa ni mibovu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa huu ni mlango, ni baadhi ya milango ambayo inaendelea kufanyiwa ukarabati. Sio kwamba imefika mwisho 100%, lakini tayari umeshawekwa na mafundi wanaendelea na ukarabati. Kwa hiyo nataka tu niwaonyeshe kwamba baadhi ya maeneo ni haya ambayo yalikuwa ni korofi, lakini sasa yameanza kufanyiwa kazi. Huu ni mlango ambapo unapanda kwenda kwenye vyumba vya juu vya watangazaji, vya waandishi wa habari ambako wanatoa matangazo yao.
wanafanya kazi zao
Kwa hapa ni sehemu mojawapo ambapo mlango ulikuwa ni mbovu. Kwa wale wanaojua sasa wakiona hivyo wanasema kweli kumenoga.
sawa sawa. Bado tunaendelea kuangalia ukarabati katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende, safari bado ipo, ukarabati bado unaendelea. Ni sehemu
Kama unavyoona hapo fundi anaendelea. Hiki ni chumba mojawapo cha viongozi. Chini zilikuwa zimeharibika, lakini sasa kama unavyoona tunaendelea kufanyiwa kazi. Unaweza kuona huku mwishoni bado hapajakamilika rasmi, sehemu ndogo kuonyesha kwamba ilivyokuwa, lakini huku kote kama unavyoona shughuli zinaendelea, na we mwenyewe ni mbao zetu za Kitanzania.
bado hawajakuweka weka vitu sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna Watanzania wamepata fursa ya kuuza mbao zao, wamepata pesa, zimekuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, zinafanya kazi pia kwenye nyumba ya Watanzania.
Sasa unaposema vyumba vya uongozi, viongozi, pengine mtazamaji anayekutazama Manara TV angependa kufahamu zaidi.
Tunasema hapa tunapokuwa na shughuli mbalimbali tunafikiwa na viongozi mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo hata akija viongozi wa ngazi za juu au viongozi mashuhuri, hiki ni chumba mojawapo ambapo wanapata huduma. Wanafika, wanaweza wakazungumza labda kwa mfano mabalozi, mheshimiwa waziri na viongozi wengine wa ngazi za juu. Kwa wanapokuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, hii ni moja ya vyumba ambavyo wanakuwa wanavitumia kwa ajili ya kukutana na wageni mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa vyote vinaendelea na ukarabati kama ambavyo unaweza kuona tumeonyesha pale ni sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukarabati bado unaendelea, lakini tayari angalau unaweza kuona picha halisi ya shughuli zinazoendelea. Baadhi ya maeneo yamewekwa, lakini baadhi ya maeneo kama hivi, baadhi ya maeneo bado yatamaliziwa baada ya muda.
Ndio.
Kwa hiyo ukija mpaka kufikia tarehe 15 kama nilivyosema, kila kitu hapa kitakuwa kimekaa vizuri.
Sawa sawa, ni meneja Malinde Mahona akiendelea kutufafanulia na kile ambacho kinaendelea hapa na ukarabati na ujenzi ambao unafanyika hapa katika uwanja wetu bora kabisa, uwanja wa kimataifa Benjamin Mkapa. Bado tunaendelea kutazama nini ambacho kipo hapa na nini ambacho kinafanyika. Na mkitazama hapa ni VVIP only. Na tunaingia sasa kuona ukarabati wake namna ambavyo unaendelea. Kwa mbele ni mafundi wakiendelea kuchomelea kwa maana ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Ndio meneja, tunaona mafundi wakiendelea na ukarabati, uchomeleaji wa vyuma.
Ndio wanaendelea na shughuli mbalimbali, lakini kuelekea tarehe 20 baadhi ya maeneo yanaendelea kuboreshwa. Kwa mfano ukiingia katika sehemu hii ni sehemu ya huduma Kwa maana ya kwamba wananchi wanapokuja wa kike na wa kiume wataingia kwenye maeneo haya. Sasa unaweza kuona hapa shughuli zinaendelea, karibu zitakamilika.
Sawa sawa.
Unaona kwa mfano vifaa viko hivi hapa ambavyo unaviona vitaendelea kufanyiwa kazi. Hii imewekwa mpya kabisa, tunasema ni mabo, lakini baadaye masinki yale ya maji utayaona, lakini vyoo vyenyewe kama unavyoona ni vimewekwa vyote ni vipya vya kisasa kabisa ambavyo vitakuwa vinasaidia katika shughuli mbalimbali hapa. VVIP ukiwa pale, basi hii ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukafunga tai.
Ni
Hata hii sehemu ya chini kama unavyoiona ni mpya, ni kwa kina mama, lakini kuna sehemu ya kina baba pia hawajabaki nyuma,
hii ni ya kina mama, huku ni kwa kina mama. Sawa sawa. Kina baba nao pia hawajabaki nyuma.
hawajaachwa. Kwa hiyo kama unavyoona shughuli zinaendelea, imeshawekwa mabo, baadaye itakuja kuwekwa nani ya kwa maana ya kunawia.
Hawajaachwa. Sawa sawa. Yale manini masinki ya kunawia.
Lakini pia hii ya chini yenyewe inaendelea kufanyiwa kazi.
Sawa sawa.
Usifikiri mbona kama inaonekanaje hii chooni huwezi kuweka za kuteleza.
Ndio.
Kuna nani, kuna marumaru zake ambazo ndo hizi hazitakiwi kuwa za kuteleza. Kwa hiyo hapa watu wakija pia tunataka wawe salama. Unaona kama sinki hiyo ni jipya kabisa limewekwa. Kwa hiyo hizi ndio shughuli ambazo zinaendelea. Twende pale mbele pia muweze kuona.
Mtazamaji, bado tunaendelea kukuonyesha yale yanayofanywa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kazi kubwa pia ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari huyu, kwa kuunga mkono sekta hii ya michezo. Tazama, angalia huku mbele ni ukarabati, uchomeleaji unaendelea, vyuma na yenyewe pia vikiwa vinaendelea kuwekwa sawa hapa. Mafundi wapo kazini, wanasema kazi inafanyika kuhakikisha kwamba jambo linabadilika, nasi michezo haichukuliwi poa Tanzania. Meneja, tuko hapa sasa, mafundi ndo kama tunavyoona.
Mafundi kama unavyoona wako site. Hapa ni eneo la VVIP ambapo tunatengeneza ngazi za kisasa kabisa, wataweka viti vya kisasa kabisa kubadilisha utofauti uliokuwepo zamani na sasa hivi. Hapa mtu atakapokuwa amekaa hapa, kiongozi yeyote, hakutakuwa na kukingana tena. Wewe uliye mbele utakuwa chini kidogo, aliyeko nyuma yako atakuwa juu kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kila mtu anaona vizuri. Lakini hata hii kioo huku juu kama unavyoona kimeshapigwa nani vizuri, kimesafishwa, kimekarabatiwa, hakuna hakipitishi, yes.
Huku juu. Kwa maana kitakuwa akipitishi mvua, hii kwa ajili ya mvua.
Na baadhi ya vyoo ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri vinaondolewa, kwa shughuli zinaendelea kama unavyoona.
Kwa hiyo
Lakini ukija hapa pia chini hapa ukarabati unaendelea hapa kuwa hivi.
kwa hapa
Sasa unaona kuna epoxy imewekwa, kwa hiyo panaendelea kukarabatiwa vizuri. Kwa ufupi niseme kwamba shughuli karibu zinakamilika na Watanzania tunawakaribisha sana. Kikubwa tu unapokuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, huo umetimiza zile taratibu zinazotakiwa. Una tiketi yako, umekuja mlangoni, utaratibu wa kuingia unaufuata, utakuja huku ndani si tu kuangalia mpira, lakini pia utalii wa ndani ambao uko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante.
Hiyo ni sehemu ya kwanza, tunamaliza hivyo na manager. Tunashuka chini sasa kule aende kutuonyesha kuna sehemu nyingine.
Media Tribune, twende Media Tribune.
Kumradhi mtazamaji, tunakwenda kutazama sehemu nyingine ili uendelee kuona kile ambacho kinazungumzwa na manager. Anasema huu ni utalii wa ndani hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Si utalii pia, hata shule ukihitaji unakuja kuipata hapa. Bado tunaendelea kukuonyesha mazuri ya hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wetu huu.
Zote zimeshakarabatiwa, zimesona hii sehemu kwa mfano ya kuingilia waandishi wa habari hapa, unaona kuna media center.
Media Center.
Hizi zote zimekarabatiwa kuhakikisha kwamba zinavutia.
Ndio, ndio.
Lakini sasa kutakuwa na eneo ambalo ni la waandishi wa habari huko juu ambao limeshaanza kufanyiwa kazi kama unavyoona mafundi wapo huko mbele wanaendelea kufanyia kazi, na tayari kuna miundombinu ya kupata internet kwa waandishi wa habari.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Internet itakuwa ipo kabisa hapa.
Sio itakuwepo, vifaa hujaviona, bure vipo.
Bure. Bure.
Ndio. Tarehe 20 ni bure. Kwa hiyo unaona,
Ni tarehe 20 au siku zote? Ni au ni hiyo itakuwa tu tarehe 20?
mimi sasa hivi tunazungumzia kwanza tukio lililopo mbele.
Kwanza.
Tukio lililopo mbele ndio tunalolizungumzia.
Haitakuwa endelevu.
Mitambo imeshafungwa, kwa nini isiwe endelevu ndugu yangu? Kwa nini isiwe endelevu?
Na moja ya maswali mengi ambao waandishi wanayo wanasema, je, internet hiyo inayofungwa itakuwa endelevu?
Ndio.
Waondolee shaka wanahabari.
Itakuwa endelevu kwa sababu moja ya hitaji la ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni kuwa na mawasiliano ya uhakika. Internet leo hii ni moja ya nyenzo katika mawasiliano kwa watu wote wakiwemo wanahabari. Manake ni nini? Anapokuwa katika eneo hili kama unavyoona, hizi zote zilizotokeza ni miundombinu ya nini?
Ndio, ndio.
Ya internet, kupata mawasiliano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hauambiwi, wewe mwenyewe angalia, ujionee tayari miundombinu inaendelea kuwekwa kuhakikisha kwamba tayari unapokuwa hapa utafanya kazi zako. Kama ni live streaming utawaweka watu waanze kuona live kwenye blog, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye blog. Kama ni Manara TV, manake unaweza ukaunganisha hapa hapa ukaonyesha mpira wako. Kikubwa tu taratibu zile ambazo zinatakiwa zinakuwa zimefuatwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni eneo la waandishi wa habari, tunaita Media Tribunal, lilikuwa pale chini, lakini sasa hivi limehamishwa juu ili basi waweze kuona vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa pale mwanzo.
Okay.
Na hapa pataboreshwa vizuri, mtakuwa na meza zenu za kisasa na miundombinu ya internet ipo, kutakuwa na mwanga wa kutosha. Kwa hiyo hakuna tatizo, iwe usiku iwe mchana, kazi inaendelea.
Kwa eneo hili unamaanisha kwamba patakuwa waandishi wa habari wanakaa hapa na sio huku tena, na waandishi na mashabiki hawataruhusiwa kukaa eneo hili.
Ndio, na sio huko tena chini, hawataruhusiwa kukaa hapa. Kwa hapa watakuwepo waandishi wa habari tu, tofauti kama walivyokuwa wamechanganyikana huku kipindi cha nyuma.
Sawa sawa. Huko chini hapo.
Na hapa pameboreshwa. Hapa palikuwa kidogo, hata mnavyokuwa mnakaa mmebanana banana, hapa unaweza ukaona hapa hii kama hivi imeongezewa na hapo juu pameongezewa. Maana hata meza ikikaa mtu atakuwa na nafasi nzuri, amejiachia, anafanya kazi zake.
Sawa sawa.
Hatutaki waandishi wa habari wanapokuwa hapa wanakuwa kama wanyonge, hapana, kwa sababu tutakuwa na waandishi wa habari wa ndani lakini wa kimataifa. Na tunajua wako waandishi wa habari, hata Manara TV tunataka iwe ya kimataifa na ni ya kimataifa.
Ndio ndio. Sawa sawa. Shukrani sana.
Maana ni nini?
Shukrani sana.
Hauhitaji ukienda katika nchi zingine au uwanja mwingine ukawa mgeni.
Ndio ndio.
Tunahitaji uzoefu upate hapa hapa. Utakapoenda nchi nyingine yoyote, wewe ni kuendeleza tu shughuli yako.
Sawa sawa.
Mpaka wanashangaa, huyu Mtanzania mbona anajua sana vitu? Kumbe sisi vilishaanza kabla yao. Asante sana.
Na unapoizungumzia internet hii, labda pengine itakuwa inatumika internet ya aina gani? Kidogo tu watazamaji wangependa kufahamu.
Kwa kuanzia kwa namna wataalamu ambao wameniambia hapa tutakuwa na 10 nadhani GB, lakini wao watazungumzia zaidi ni TTCL.
Ya mtandao gani? TTCL.
TTCL.
Sawa sawa sawa.
Manake hapa tuna mtandao wa TTCL. Kwa hiyo manake sasa ina uwezo mkubwa.
10 GB.
Walivyonieleza wataalamu kwamba ni internet yenye uwezo mkubwa, kwa sababu hapo utakuwa na watu 60,000.
Sawa sawa.
Uwezi ukaweka mitambo ambayo ni midogo, manake mitambo yake ni mikubwa. Nitawaonyesha kwenye baadhi ya maeneo ambapo pamewekwa, mtaona mitambo yake ipo mikubwa.
Ndio. Sawa sawa.
Nadhani kashuka samu ya pale mtaweza kuiona.
Kwa pale mbele pale.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji, unachokiona na mafundi wakiwa wanaendelea na kazi zao, hili eneo litakuwa ni eneo la waandishi wa habari. Mara ya kwanza siku za hapo nyuma walikuwa wakikaa wakiketi eneo hili, lakini kwa sababu ya maboresho na kuweka mambo sawa wameondolewa na kupewa thamani. Hivi sasa watakuwa wakiketi huku. Nafasi ni kubwa, lakini pia sio kukaa tu, watakuwa wakitumia intaneti bure kuhakikisha kwamba kazi zao zinakwenda sawa. Intaneti hii kwa mara ya kwanza kabisa inakwenda kutumika katika mechi inayosubiriwa na watu wengi hapa katika hili dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Ni michuano mipya kabisa ya Super Cup ambayo inakwenda kufanyika hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Simba mabingwa hao wanakwenda kuifungua hapa. Sisi Manara TV bado tuko ndani, tunauangalia uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ukiwa unaendelea na marekebisho kwa maana matengenezo. Meneja Maona tunaye anaendelea kutupitisha baadhi ya maeneo kuona kila ambacho kinaendelea kufanyika hapa. Endelea kuungana nami David Felician D7 Mzoa Zengwe kutoka Manara TV. Bado tuko sana hapa na meneja naye pia tunaye. Tumeshuka kwa chini sehemu ambayo mashabiki huwa wanakaa kwa maana ya viti. Na ukitazama chini kule utawaona wafanyakazi wakiwa wanaendelea na kazi zao kama kawaida, na kinachoendelea pale chini ni kusafisha safisha. Unajua lazima hilo nao pia ifanyike kwa sababu ya kuendelea tu kuweka mazingira sawa. Unasemaje meneja hapo?
Nilikuwa nasema tu tayari kama unavyoona kuna kundi la wananchi hapo wanaendelea kufanya usafi, kwa maana sasa kusafisha katika maeneo ambayo watu wetu watakuja kukaa, kwa maana ya mashabiki. Viti vinasafishwa na sehemu zote za chini zinasafishwa. Maanake ni kwamba hapa tunataka hata pamoja na kwamba hatujabadilisha hivi vitu kuwa vya vipya ambavyo vitabadilishwa baadaye, lakini tayari lazima viwe katika hali nzuri. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwamba usafi unaendelea ili kuhakikisha kwamba unaweka katika mazingira salama. Na nasisitiza sana, na ndiyo kauli ya serikali siku zote, kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wa wananchi.
Sawa sawa. Ndio ndio. Ndio ndio. Sawa.
Unapokuja hapa, tunza kila rasilimali iliyopo katika eneo hili, kwa sababu ukiitunza itakutunza kwa muda mrefu wewe pamoja na kizazi kinachokuja.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunasema tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze.
Sawa.
Manake hii miundombinu yote inakuhusu wewe.
Ndio ndio.
Goli likifungwa usishangilie juu ya kiti kwa sababu unavunja kiti, mwisho wa siku unaharibu rasilimali.
Sawa sawa.
Asante sana. Kwa usafi huu unaofanyika tunatarajia wananchi watakapokuja manake waje watunze. Ukimenya kitu chako cha kula kutakuwa na dustbin pale nyuma, kaweke.
Sawa sawa.
Usitupe hovyo.
Ovyo.
Asante sana.
Wamejitolea ama?
Hawa ni wadau wetu ambao tunashirikiana kwa pamoja siku zote. Pamoja na kwamba ni kujitolea, lakini hawa tunafanya nao kazi, tuna kampuni ya usafi, lakini pia baadhi yao ni wale ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo za kibiashara wakati wa matukio.
Wako humu humu ndani. Okay.
Kwa hiyo kwa pamoja tunapokuwa na jambo letu tunaitana, tunafanya kazi kwa pamoja.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, basi tuendelee kuona maeneo mengine ili tuweze kumaliza jambo letu.
Lakini pia taa unaweza kuonyesha
Kwenye taa hizi zile ni taa mpya. Mtazamaji unachokitazama juu kabisa kule kwa rangi nyeusi, zile ni taa mpya ambazo hazikuwepo hapo awali, na kumbuka tatizo lilikuwa kubwa sana, sana hapa ni tatizo la umeme. Meneja, unatuthibitishia umeme kuwa wa uhakika zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
bila kuogopa, kwa sababu mnaona taa zile zote zilizoko huko juu ni mpya, zimefungwa. Zamani tulikuwa na taa ambazo ni za muda mrefu, tutafikia miaka 17. Na zile zilikuwa zikizimika zinatakiwa angalau nusu saa ili ziweze kuwaka tena na kukolea kwa ajili ya mchezo kuendelea. Lakini zile tunaita ni pitch light, ni taa za kumulika eneo, sehemu ya kuchezea kwa maana ya pitch. Sasa hivi ni taa ambazo tunasema ni LED version ambayo ukiwasha mara moja inawaka na ni ya kisasa na ni FIFA standard, kwa maana ya kwamba ni moja ya mahitaji ya FIFA ambayo ni shirikisho la mpira wa miguu duniani na CAF. Kwa hiyo niseme tu kwamba taa hizi ni za kisasa kabisa na ni imara na tayari zimeshafungwa, na kazi inayoendelea ni kuendelea kuziseti kwa maana ya kupata sasa mwanga unaotakiwa pale uwanjani.
Sawa sawa, na asante kwa maelezo yako.
Asante sana.
Sehemu kubwa ambayo inakwenda kuamua maamuzi tata ni hapa, na ukitazama ni mlango mpya kabisa VAR, na tunakwenda kuangalia namna ambavyo imekamilika, na kwa mara ya kwanza Tanzania maamuzi ya maamuzi wasaidizi kupitia video iko hapa, tutakuwa nayo tarehe 20. Twende basi tukaangalie na meneja tunaye hapa,
Huu ni mlango tayari umesharekebishwa, ni mpya, kwa maana ya kwamba haya ndio maandalizi mojawapo ya kuhakikisha kwamba chumba hiki kinakuwa katika hali ya ubora, kwa sababu ni muhimu pia katika mchezo unaokuja, lakini pia kwa maana ya ukarabati, kuweka mambo sawa kwa mujibu wa mahitaji ya shirikisho la mpira wa miguu la dunia FIFA na CAF.
Twende tukaangalie.
Lakini kama unavyoona chumba hiki, mafundi bado wanaendelea na kazi, wanaendelea kurekebisha kama unavyoona, lakini kwa ujumla wake chumba hiki kama unavyoona kimeshakuwa vizuri na kimeshafungwa tayari mtambo wa internet kama unavyoona hapo, kwa ajili tayari sasa kwa ajili ya kuweka mawasiliano sawa. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimeshakamilika na mafundi kama unavyoona wanamalizia malizia na shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kuweka vizuri mlango huu. Sio kwamba ndio umekamilika, maana yake kwamba unaendelea kuboreshwa mpaka utakapofikia kwenye hadhi ukiuona tu wewe mwenyewe unasema kwa kweli huu mlango umewekwa katika eneo la kimataifa.